Kuambukiza yana vinasaba vyake ambavyo vinasababisha, ama kuna njia zake pia nyingine zinazopelekea yapatikane. Mojawapo ni kutokuwa na good hygiene. Kama mwanzo nilivyokuja nikakuulizeni nani aliyotoka nyumbani amekoga, mkaniambia nyote mumeoga. Good hygiene, yani ukiwa mtu huna good hygiene, hukogi, husuaki, wewe utajisababishia maradhi mwilini mwako. Na ukijisababishia wewe maradhi mwilini mwako, utamsababishia na mwenzako maradhi. Na njia nyingine kupitia tunasema kiutaalamu ni fecal oral disease. Fecal oral disease ni yepi? Ni maradhi yanayotokana na vinyesi. Si kwamba wewe utakuwa unakula kinyesi, lakini utakula kinyesi kupitia njia mbalimbali. Inawezekana umeenda zako chooni, hujanawa vizuri. Hujanawa vizuri, mabaki yanabaki. Kwa utakapokula wewe unapata nini? Kwa kupitia nini?
Usafi wa mwili unahusisha kukoga vizuri, ukaondoa uchafu wote uliokuwepo mwilini, ukaondosha vumbi lote lilokuwepo mwilini, ukasafisha miguu yako ikawa haina chembechembe za uchafu, ukasafisha mikono yako. Pia usafi wa mwili unahusisha kukata kucha ili zisiweze kuwa na uchafu ndani yake. Ukiwa na kucha ndefu, ina maana kwamba ndani yake utakuwa una uchafu, si ndio hivyo? Kwa hiyo ule ukijiona mwili wako wewe kucha zako ni ndefu alafu zina uchafu ndani yake, ujue wewe sio msafi, mwili wako uko mchafu. Usafi wa mwili pia unahusisha kutotembea majaani ukaingia uchafu katika mwili wako. Usafi wa mwili unahusisha nguo zako pia ziwe safi, nguo unazozivaa. Kama wewe umekoga vizuri lakini nguo zako ziko chafu, basi wewe kwamba utakuwa unaingia uchafu kupitia zile nguo zako.
Tuko tayari kujikinga na maradhi. Tuko tayari kujikinga na maradhi kwa kuzingatia usafi wa mwili na mazingira.
Kwa jina naitwa Salhia Hamis, nasoma skuli ya Kiembe Samaki B, darasa la tatu. Tumefurahi kupewa elimu hii ya afya na tunawashukuru wote waliokuja kutupa hii elimu.
Leo ni siku ya afya na mazingira duniani. Kwa hiyo kama health officer tumeamua kuja kujumuika na watoto wa msingi kwa lengo la kuwapatia elimu ya afya. Lakini ni kwa nini hatukuwapatia elimu hii watu wazima? Hii ni kwa sababu wanafunzi wa msingi ni mabalozi wakubwa wa kufikisha hizi taarifa kwa wazee wao. Unapompatia elimu mwanafunzi wa msingi na unapompatia elimu mwanafunzi wa juu, yani sekondari, ni tofauti kubwa sana iliyopo kwamba mwanafunzi wa msingi anaweza kufikisha taarifa zile haraka kwa mzazi kuliko mwanafunzi wa sekondari. Mwanafunzi wa sekondari anaweza akachukulia kwamba alikuja tumeambiwa ni hivi tu, lakini huyu anapofika kwao yeye anakuwa ni balozi, anamwambia mama, leo amekuja na tumeambiwa hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo tunaamini kwamba hili halitoishia kwa wao tu waliopo hapa skuli, lakini pia litafika kwa wazee wao, na hii itasaidia kuhakikisha kwamba pia tunapunguza idadi ya maradhi yanayoambukiza na yaliyopo yanayopelekea watoto ama wanajamii kupata. Kwa mfano, kama sasa hivi tuna janga linalojulikana kama surua. Maradhi haya ni maradhi ya kuambukiza, na tukiangalia hapa watoto wapo skuli na wanakaa pamoja, lakini tutakapowapatia hii elimu, mtoto atajua nikae vipi ili kuepukana na hili, lakini pia anapokwenda akamwambia mzazi wake, mzazi pia atajua nifanye lipi ili mwanangu aepukane na hili. Kwa hiyo hii ndio sababu iliyotufanya tutoe elimu hii zaidi kwa hawa wanafunzi wa shule ya msingi kuliko wanafunzi wa sekondari. Lakini lengo kuu ni kuhakikisha kwamba pia tunaisaidia serikali kupunguza bajeti kwenye matibabu ya kiafya. Endapo tutatoa elimu ya afya na tayari ikawa wanajamii ama kama hao wanafunzi wakajikinga hasa kuhusiana na afya, ile idadi ya maradhi itakapopungua, pia serikali itapungua bajeti ya kuongeza matibabu kwenye mambo ya afya.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV kutoka hapa Kiembe Samaki Msingi, kwa siku ya leo hatuna la ziada. Heko kwao TEHSA kwa kuhakikisha wanatoa elimu ya afya kwa wanafunzi na vile vile inapokelewa jinsi walivyotarajia. Mimi ni Sabra Salum Haris, hii ni Sajuki Online TV. Shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha Musdalfat Ahmed. Tukutakie siku njema. Kwa heri.